0 plus kilomita. Sio 0 kilomita, unakosea. 0 plus kilomita.
Sema siara. Rolls Royce linakuja nini?
Nipe kama wiki tatu. Ndani ya wiki tatu mwezi chuma kinakuja. Hatuongei, tunafanya kwa vitendo. Yaani bado tunawaambia wale wanaongea ndio watazidi kuumia vichwa, kwa sababu mzigo ndio kwanza upo njiani unafika. Watulie. Waandae tu dawa za maumivu.
Na private jet iko pale pale.
Hiyo mambo ya jeti sasa sijafahamu. Mimi nazungumzia magari. Swala la jeti kama litakuja alhamdulillah. Ndio maana sasa kuongelea kitu ambacho sikijui. Ila gari mnayoitaka inakuja. Fili gani anaendelesha huko alipokuwa? Yeye uba mavya jipake.
Wanasema lile gari ni Uber.
Uba rais mstaafu wa nchi ile ambaye anaishi yeye kama mkimbizi ndio alikuwa anatembelea. Tuache unafiki. Yeye anajulikana ni mtu wa kubeza tu, akubaliki matokeo. Umeelewa vizuri? Sasa hivi anatakiwa akubali matokeo kwamba mtu kafanya kitu kizuri inabidi afanye matokeo, aseme sawa mdogo wangu umefanya kitu kizuri. Sio kubeza uba, sio nini. Sio watu tumetembea nchi tofauti. Mauba tunayajua, mabajaji tunayajua. Kwa hiyo asifanye watu malimbukeni, atawapata hao wageni wa Instagram. Sisi hatuwezi kutupata sababu kila siku tunatoka nje ya nchi. Uba gani ile wewe? Ache yeye mwenyewe anatembea usafiri gani? Yeye anapolala mnapajua nyewe.
Hatufahamu.
Sasa kumbe
Kwani maisha yake kule yako vipi?
sio wakimbizi. Wakimbizi wanakaa wapi? Mpaka apate danga ndio alimuweke ndani leo. Akichunda anashinda kwenye makaunta mabaa. Anadanga. Hivyo kwa kawaida kwa acha yani yeye anavyomuongelea sasa ajui. Yeye anavyomuongelea Diamond ndio anampa nguvu ya kufanya kitu kilicho kizuri. Yaani sisi tunamuomba aendelee kumuongelea.
Anasema kwamba mpaka ashushe G-Wagon ndo ataamini kwamba kweli Diamond tajiri.
Babake ashatembelea jiwako. Anaijua. Yeye mwenyewe ashai kuipanda hata kwa dharura au anayaona kwenye TV.
Anasema
Maana msitishike na watu wapo sijui Marekani sijui wapi. Jamani wengine maisha magumu, wana maisha magumu. Angeanza kwanza kubadilisha wigi yake afu ndo aje kuongelea magari. Wigi ile ya miaka 6 au 7 watoto zake mpaka wanakuwa wale. Hajabadilisha.
Kwa mali yake ana mawigi mengi ila anapenda style hiyo.
Ana wigi nyingi wapi wigi moja lile lile? Lini kabadilisha wigi? Mnamuona.
Ile jogo
Nywele zake zenyewe zimeanzia utosini huko.
Na pia tumeona leo Diamond katoa nyimbo na juzi alitoa Alikiba, so kuna competition yoyote sasa hivi ambayo inafanyika?
Unajua sijui niwaambie kitu kimoja. Huu mziki kama ni ushindani wa mziki ndio unatakiwa sasa hivi. Kila mtu anacheza na nguvu yake na power yake. Usiseme huyu katoa nyimbo kwa sababu huyu anataka kuzima kiki. Kwa hiyo wenyewe bado wote hawa wasanii wa Tanzania wanamhofia mtu mmoja ambaye ni Diamond.
Ambaye ni Simba.
Amfanye kitu mpaka Diamond afanye. Kwa hiyo Diamond akifanya kitu, Diamond asiposti wanawake zake, anaua nyimbo za watu. Diamond sijui anaua kiki za watu. Kwa hiyo ni Diamond tu, kama wewe una nguvu, nyimbo yako kama nzuri itaenda, itaenda tu.
Na pia Konde Boy leo anatoa nyimbo.
Na usinitajie uchafu, taje vitu watu wa maana.
Okay, mapokezi ya Kamata sio maana ni mazuri lakini sio kama ile kama ya wa. Kwa nini imekuwa hivi Kamata?
Hii tuna boost. Tunaangalia upepo unaendaje. Babu tuna manyimbo. Babu tuna manyimbo. Tuna nyimbo, sio manyimbo, nyimbo. Hatuna ubabai, tuna nyimbo. Hii tuna boost, tunasafisha uwanja kwa sababu kijana alipumzika muda mrefu bila kutoa hit song. Kwa hiyo hii tunasafisha. Alafu sasa hakuna nani msanii gani Tanzania ametoa nyimbo ambayo inashtua? Nani mpaka hivi sasa katika hao ambao mmewataja nyie? Nani katoa nyimbo ambayo mpaka sasa hivi inashtua? Maana nyimbo imezidiwa mpaka na gari yenyewe. Maana kiki bado ni gari inazungumziwa. Hakuna nyimbo inazungumziwa. Watu wa wapinzani bado vichwa vinawauma tu wanazungumzia gari, sio nyimbo. Nyimbo gani mpaka sasa hivi inavuma? Twende kwenye video. Mimi najua ubovu wao. Kuna watu hawajui kuvaa. Subiri video zinatoka. Alafu nitafuteni tena. Na harusu nitafuteni tena video zikitoka.
Juma Lokole hapo hapo, hizi ni safisha uwanja. Tutegemee kwamba muda wote kuanzia hivi sasa pia Diamond anaweza akatoa ngoma nyingine.
Yani bumper to bumper. Yani bumper to bumper. Ushindani wa nyimbo ndo mzuri, sio maneno. Sio maneno, waache washindane nyimbo. Hakuna Tanzania msanii ambaye hapendi kiki. Wasanii wote wanapenda drama. Wote wanapenda drama. Sema wengine wanajificha, wanajifanya wanakondoo, wako hivi kimya kimya, lakini wambea kinoma. Waache DM akauki huko.
Okay, tunaelekea tarehe 27 ambao tuzo za BET zinatolewa rasmi au zinafanyika rasmi.
Ndio.
Juma Lokole, kuna baadhi ya watu wamedai kwamba Diamond kama atakuja kuchukua tuzo watachoma magari ya wawekezao moto. Hiyo kauli umeweza kusikia?
Kasema nani?
Kijana mmoja anaitwa Mwijaku amedai kwamba la mkewe.
Ana gari.
Ana gari ya mkewe, anaizungumzia yeye.
Sababu ndo gari anayotembelea.
Ana akili. Maana gari anayotembelea yeye ni Crown nyeupe ya Francis rafiki yake. Mwambieni atoe kadi ya gari. Ukimwambia kadi ya gari anafafakisa. Atoe kadi ya gari, sio maneno. Mke wake ana gari. Sasa gari ya mke wako unasema gari ya mke wako inaenda kuchoma moto, anaweza? Sasa anatafuta followers tu hao, drama tu za hapa na pale. Wewe una akili timamu, sema mimi nachoma gari yangu mimi mwenyewe. Kama una gari, ana gari iko wapi? Sasa ndio hapo tunarudi. Unambeza mtu ambaye amekuzidi maisha wakati wewe mwenyewe usafiri wa kutembelea una. Kula yako ya shida mpaka uposti matangazo ya waganga leo. Usishindane na aliyokuzidi, aliyokuzidi kakuzidi tu. Babu ipo hivyo. Alafu niwaambie hakuna mtu ambaye anamchukia Diamond. Hawajapata nafasi ya kuwa na Diamond. Diamond sio kama takataka nyingine. Wengine wavuta shisha unawakuta huko Kijitonyama, wengine unakuta makidimbu huko mavifua wazi. Diamond huna apate muda huo. Bora akae ndani acheze na midoli. Yaani msanii ambaye anajua kujibrandi hatoki nje kumuonaona ovyo ovyo. Sio panya panya rodi wengine hao. Kwenye vibasdei wapo. Kwenye vibaimara wapo. Kwenye mashisha huko makalia kosi wapi wapo wanavuta. Mipirani nini mnafanya? Hawajui kukuza brand. Alafu leo mnalalamika, oh Diamond, Diamond anabaki kuwa Diamond babu. Toka ameanza mpaka leo hajashuka. Mtamuongelea kwa mazuri, mtamuongelea kwa mabaya. Habari ndio hiyo.
Juma, leo umekuja kwenye harusi hapa ya rafiki yako wa karibu kabisa, Dida. Ungepata nafasi ya kumshauri Dida, ungemshauri nini kwenye ndoa yake hapa ambayo imefanyika leo hapa Mlimani City?
Dida cha kumshauri apunguze mdomo tu, kwa sababu ndoa hazihitaji bla bla nyingi. Awe mpole kwa mume wake, amheshimu mume wake. Azidishe sarakasi sana, amtoe mke mwenzie ndani, abaki yeye. Hivyo tu yani. Yani zile judo kama alikuwa hapa kwenye mafeni, azidishe mpaka apalamie makabati yote amdondokee safi, mume muone yeye hapa nimepata injection.
Watu wanasema kwamba ameshakuwa kwenye ndoa zaidi ya mara mbili. Kwa hiyo hii ndoa nayo
Sio ya pili. Dida ya tatu hii.
Ya tatu.
Hii na hii kama ya nne ndo anafunga mkataba wake unaishia hapa.
Kuna muendelezo huo basi wanasema na hii itakuwa ya kawaida sana, muda sio mrefu ataachana.
Hawezi kuachika kwa sababu wameanza, hawajaanza leo wala jana. Ni muda mrefu.
Okay, hapo hapo nimeona kuna post moja alishare Yusuf Mlela kipindi chenu, akalalamika kwamba kipindi chenu ni cha dash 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 dash, ukapita na hashtag kwamba hao mapunga sio kitu kama hicho. Ilikuwaje kwaje ile?
Alikwambia kitu. Sisi bwana kama ICU, sisi bwana nia yetu ni kuwakera watu. Na nia yetu ni kuambia watu ukweli. Kwa hiyo kama inakukera itakutachi, basi ujumbe umekufikia. Yani vile ndio tunapenda sisi. Muhusika a panic. Basi.
Kwa jamaa kapanic.
Yeye ka panic. Kama ikumi kwa nini? Kwani wakatajwa peke yake? Babu ukiangalia ile fashion police ni watu wengi tumewataja ambao wanaume wanatumia mkorogo. Wengi tumewataja, mbona hawajaongea yeye kaja kuongea? Basi ina maana akapanic. Ni maisha tu kawaida. Ushakuwa kioo cha jamii. Dunia nzima ipo hivyo. Ukubali kuongelewa kwa mazuri au mabaya. Yaani hayakwepeki hiyo. Leo hii mimi mtu aje mimi hata uniongelee, ongea unavyoongea, ongea piga mboe, sishtuki babu. Zamani ndio nilikuwa naumia, najikaza kitu, lakini sasa hivi sishtuki. Kwanza unavyoongea ndio unaniletea matangazo. Ni posti waganga pale nipate hela ya kula. Safi kabisa, maisha yaende. Kwa hiyo wewe tukana unavyotukana. Uniopoi?
Juma, matangazo ya waganga yanalipa sana.
Waganga wanatoa hela. Wanatoa. We! Hakuna watu wanaongoza kutoa hela kama waganga. Waganga kiboko.
Na pale anapokutafuta na kuwa na yani mnaingia kwenye makubaliano gani mpaka na
Sasa inategemea na ukubwa wa page. Ukubwa wa page na nguvu ya page.